Siasa ni watu, yani front people. Mpaka sasa hivi hawa wana nani? Tunaenda mwaka wa pili, angalau hata 2010 kuelekea 2015, hata mwaka wa kwanza tu ile tulikuwa tunasikia majina kama 18 au 22 ya CCM, mara sijui Mwakisu, mara sijui na nani, mara nani. Lakini sasa hivi hata confidence wenyewe hawana, wanavizia tu. Kwa hiyo hilo mimi silioni, sio tu kwa Mbeya mjini, hata kwa maeneo mengine katika mkoa wa Mbeya Chadema iko vizuri sana. Nenda Kyela tuko vizuri, sababu Kyela mara mwisho walichakachua. Nenda Rungwe tuko vizuri, na mfano ni juzi kwenye uchaguzi wa kata Ibigi, ile ndio reflection ya Rungwe jimbo likoje. Nenda Mbarali, nenda Chunya, kote tuko sawa sawa sana, na taswira ya chama chetu iko juu sana, sapoti ya wananchi iko juu sana. Sasa mpaka sasa hivi kama huna hata frontman utafanyaje? Kwa hiyo ndio maana nasema kama wanavyojadili, nasikia wanajadili kwamba kwa vyovyote, unajua wakishasema kwa vyovyote CCM, unajua wanategemea kutumia dola, kwa sababu wanasema siku hizi kura za CCM haziko tena vijijini, bali ziko kwa polisi. Lakini mimi nimeshasema na nasema tena kwa niaba ya wanambeya, kwa sababu ni sehemu hiyo ya wanambeya, swala la kuchukua jimbo hili kwa mabavu halipo. Waje na vifaru au walete jeshi zima hapa, lakini sio kwa utaratibu waliokuwa nao, hasa tukiwa katika uchaguzi mkuu, kwa sababu uchaguzi mkuu ni tofauti na chaguzi ndogo. Chaguzi ndogo unakuta kwa mfano ilivyokuwa Ibigi kata moja, nguvu yote ya vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa vilipelekwa pale, ikiwemo gari la washawasha lilipelekwa kijijini na wakaliona kijijini kwa mara ya kwanza. Lakini kwenye uchaguzi mkuu zile resources zinakuwa ziko scattered. Utahitaji polisi wa kata ya Mwakibete wabaki kulinda Mwakibete. Polisi wa Mbeya mjini wabaki Mbeya mjini, wa Rungwe wabaki Rungwe. Huwezi kwenda kukusanya wote sehemu moja. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ni lazima tutawa outnumber tu. Tutawa outnumber na tutalinda kura kama ambavyo tumelinda 2010, kama ambavyo tumelinda 2015. Kwa hiyo ndoto hii ya kusema sio tu Mbeya mjini, wajiandae kulinda majimbo yao mengine, kwa sababu nayo tunaenda kuyachukua. Hili ambalo liko mikononi mwetu tayari, hakuna namna yoyote CCM atalichukua, kwa sababu hatukushinda kwa hongo, hatukugawa sukari, tulishinda kwa rekodi. Na sisi sio mafala kwamba eti tujisahau rekodi yetu ivurugike. 2010 nisema tulipata kura 40,000 plus, tukaja 2015 tukadabo tukapata kura 100,000 plus mara mbili. Sasa be careful na status kama hiyo, kwa sababu historia inaonyesha viongozi wa kisiasa kwenye kuchaguliwa, hata kama uchaguzi huu na unaofuata atashinda, lakini namba huwa zinashuka. Yaani kama alipata 80% unakuta inashuka kwenye 70%, 60%, wengine mpaka 50%. Kwa hiyo ogopa sana sisi ambao namba zilipanda tena kwa double digits, ili double mara mbili na nusu kutoka 40,000 na kwenda laki na, ina maana zime double mara mbili na nusu. Sasa yani sioni kwa kweli, yani mimi sijawahi kulala usingizi eti sijawahi kuingia kitandani kulala hata siku moja toka 2010 nimeingia kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa mapenzi ya wana Mbeya. Hata siku moja sijawahi kupanda kitandani nikahofu kwamba nikiamka asubuhi nitakuta CCM amenyanyuka. Hicho kitu hakijawahi kuingia kwenye akili yangu na sioni kitatokeaje, kwa sababu sayansi ya siasa tunayo, uwezo wa kufanya kazi kwa mujibu wa waliotuchagua tunao, utekelezaji wa ahadi, kwa sababu sisi hatukutoa ahadi kisiasa, hatukutoa ahadi zisizotekelezeka. Tumetoa ahadi zinazotekelezeka, tunazikamilisha. Tunapokwamishwa na mfumo, tunarudi kwa wananchi, tunawaelezea kwa nini kitu fulani kimekwama, Na tunaenda sambamba na wananchi.